Makofi ya kilo kwa heshima ya Mungu. Karibu sana baba.
Ukiwa umesimama hivyo, wacha tuendelee kumwabudu Bwana. Kama una uwezo wa kusimama, karibu.
Haleluya. Inua mikono yako juu ishara kumwabudu Mungu.
Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu. Mwambie Bwana wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Oh, Bwana wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala. Oh Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, wewe Yesu tawala. Bwana wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Say wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Bwana Yesu, asante. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa muda huu ambao umetukirimia, e Bwana, mkutano huu mahali hapa eneo la Kakola. Asante kwa roho hizi ambazo zimekusanyika mbele zako. Asante kwa wale wanaotusikia kwa karibu na wale watakaotusikia kwa mbali. Asante kwa sababu kila nafsi itakayosikia, Baba, utaipa kibali mbele zako cha kuelewa na kile ambacho ulitakiwa aelewe nacho, kwa sababu hutamani hata mmoja apotee, bali wote waifikie toba na wote waufikie uzima wa milele. Neema juu ya neema na ikawe juu yetu, na ninaomba Roho Mtakatifu katawale uwanja huu. Na uweka wakfu mbele zako Baba uwanja huu kwa maombi haya. Naliweka anga la mahali hapa wakfu kwa damu ya Yesu Kristo.
Na katika uwanja huu Bwana nauweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, nikifunga roho zote za giza na nikifunga roho za utendaji wa mawakala wa kuzimu, wachawi na wengine wote ambao wako kinyume na mkutano huu katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafunga na kunyamazisha kazi za malango ya kuzimu popote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungulia mbingu za mbingu za mbingu ndio ziwe katikati yetu na zihudumu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Na wote tuseme amen. Watu wa Kakola tuseme amen. Amen. Asante sana, karibu kai. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika uwanja huu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa kuwa katika eneo hili, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga katika mazingira haya. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umehudhuria. Naamini hutajutia kuhudhuria mkutano huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Liko jambo Bwana ataenda kutenda kwako, na liko jambo Bwana ataenda kulibadilisha katika maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nishukuru serikali ya eneo hili, nishukuru uongozi wa serikali yetu ambayo imetupa uhuru wa kumtumikia Mungu kwa kiwango hiki, kutoa kibali cha mkutano huu. Nimshukuru kila mmoja ambaye amehusika mkutano huu kufanikiwa. Lakini pia nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu, wachungaji kama wapo pale walipo, tupungiane mkono tafadhali. Asante sana watumishi wa Mungu. Asante sana kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Mathayo Nnko, kama ulivyosikia. Ni kukaribisha moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu ambayo tutakuwa nayo kwa hizi siku ambazo Mungu ametupa mpaka Jumapili. Nitaongea na wewe somo la muhimu sana, somo muhimu sana litakalokupa kujitambua, ili ukiwa hapa duniani uwe na maamuzi ya maisha yako ya baadaye. Kati ya kitu ambacho watu wengi hawajui, watu wengi sana wanajua maisha ya sasa, na wengi sana wanapigana na maisha ya sasa. Kuna watu wachache wanaofikiri juu ya maisha ya baadaye na kupigania maisha ya baadaye. Mimi sitaongea na wewe maisha ya sasa, nataka nikaongea na wewe juu ya maisha baada ya sasa. Kwa sababu mwanadamu kuna kitu amewekewa tofauti na wanyama. Sisi sio kama wanyama. Sisi tukifa huwa potei, tukifa tunaishi tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kule tunakoelekea ndiko kwema kuliko tuliko sasa. Naongea na wewe ili shetani asikudanganye kupitia sasa ukapoteza ubaadaye. Kwa sababu kuna watu wanapoteza ubaadaye kwa ajili ya maisha simple ya sasa. Usipoteze cha thamani kwa ajili ya kitu kidogo kinachokubembeleza kwa wakati huu. Wewe ndani yako kuna kitu kinaitwa umilele, na ndicho nitakachoongea na wewe juu ya siri ya umilele ambayo imewekwa ndani ya mwanadamu. Na kila mwanadamu ana kitu kinachoitwa umilele ndani yake. Hii ni kwa sababu tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu wetu ana umilele, na mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu amewekewa ndani yake kuwa na umilele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mwanadamu unayemuona ana umilele ndani yake. Kufa sio mwisho. Kufa ni mwisho wa mwezi. Kuna mahali unavuka tena kwenda kuishi tena, na kule ndiko unakokwenda kupata malipo ya kile ulichofanya ukiwa hai. Na ndio maana ukiwa hai, angalia sana unafanya nini, kwa sababu kile unafanya sasa kinaamua hatima ya baadaye baada ya kutoka kwenye maisha haya. Kile unachofanya hapa duniani kinaandaa kile utakachokwenda kuishi baada ya kufa. Bwana asifiwe sana. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie elewa ndani yako una umilele. Somo nitakalo kuwa nalo ni hili: tambua umilele uliowekwa ndani yako. Ndilo somo nitakalo kuwa nalo mpaka Jumapili.
Tambua umilele ambao Mungu ameuweka ndani yako, ili uwe makini sana juu ya namna unavyoishi katika dunia hii, kwa sababu wewe sio kama mnyama, wewe sio kama mbuzi, wewe sio kama kuku kwamba ukifa umekufa. Hapana, wanyama wakifa wamekufa, lakini mwanadamu akifa anaishi tena. Ukimchinja kuku akifa amekufa. Ukimchinja kondoo akifa amekufa. Mnyama yoyote aliye na uhai akifa amekufa. Lakini mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ndani yake amewekewa kitu kinachoitwa umilele, kwamba akifa ajafa ni kama amehama, amehamia ulimwengu mwingine. Ni kama kuhama kwa Kakola ukahamia Dar es Salaam. Ni kama umebadilisha mazingira ya Kakola ukaishi Dar es Salaam, lakini bado unaishi. Hata kama watu wa Kakola hatukuoni tena, lakini kuna mahali unaonekana. Kama ukifa duniani, sio kwamba haupo huku duniani hatukuoni, lakini kuna mahali unaonekana tena. Hebu kama naongea na mtu mmoja nipungie mkono pale alipo. Msalimie mwenzako, mwambie uwe na tahadhari kubwa sana. Mwambie ukifa sio kwamba umekufa, mwambie umehama. Na ndio maana ule mwili wako unaitwa mwili wa marehemu, maana yake marehemu hayupo. Na ngoja nikwambie ukweli. Nipe sikio lako leo. Na hizi siku chache ambazo Mungu ametupa. Ukweli utakuweka huru na ukweli utakupeleka mahali sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema ndani yangu nina umilele. Sema kwa sauti, ndani yangu nina umilele. Ya, una umilele. Haleluya. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu aishi milele. Mungu hakuwa na agenda ya mwanadamu kuishi siku kadhaa alafu afe. Kifo kimekuja baada ya kosa kutendeka. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu akampa dunia, alimuumba katika umilele kwamba aishi duniani milele. Lakini mwanadamu alipoharibu, kifo kikaingia. Lakini kifo kuingia, umilele haujaondoka. Ila ni mwanadamu anahama kwenye ulimwengu wa mwili, anahamia ulimwengu wa roho, ataenda kuishi tena. Ataishi upande upi? Yeye ndiye anayeamua akiwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile unaishi duniani inakupa vile utakavyokwenda kuishi baada ya kufa. Maandalizi ya utaishi wapi na utaishije ni kile unafanya saa hii. Ndio maana ukiwa duniani uwe macho, uwe makini. Hapa uko kwenye nyumba ya kupanga, hauko mahali rasmi. Rasmi ni kule tunakoelekea. Hapa sisi ni wapangaji, tuna umilele kule tunakoelekea. Umilele wetu uko kule mbinguni, kule ndiko tutakakoishi milele. Hapa tunaishi angalau miaka 100 hata 120 sio mbaya, lakini bado hata ukiishi miaka 200 bado ukaa hapa duniani utahama, bado utakufa, bado utapelekwa 2 kwa 6 tutakusahau. Lakini ukisahaulika duniani, kuna mahali pengine uko pamoja na mtu mwingine ambaye huyo ndiye aliyekuleta duniani. Anaitwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, anaitwa mfalme wa wafalme. Ndipo atakapokaa pale. Yaani Yesu alisema, ili pale nilipo na ninyi muwepo. Kuna mahali tunaenda kukaa. Salimia jirani yako, mwambie uwe macho ukiwa hapa duniani. Mwambie dunia isikubembeleze, mwambie usipoteze umilele. Usipoteze umilele kwa ajili ya vitu vya dunia. Shetani anaelewa. Shetani alikuwa malaika mbinguni kabla hajaasi. Anaelewa mbingu kuliko wewe. Wewe mbingu unaishi kwa imani. Shetani haishi kwa imani, aliishi kule. Anaijua. Na kwa sababu ameikosa, anataka kila mtu akose. Lakini nakushauri ulioko kwenye uwanja huu, ninaomba usiikose mbingu. Heri ukose kila kitu duniani, lakini ukaishi na Jehova. Kama nimesema na mtu mmoja apige makofi kwa Bwana. Haleluya. Tuko na mjanja mmoja ambaye Alishaonja kule akapoteza. Anataka kila mmoja apoteze. Ni kuwa makini usipoteze mbingu, usipoteze umilele. Shetani asikudanganye na vitumbua, asikudanganye na vitu vya dunia hii vinavyoharibika. Bwana asifiwe sana. Cha thamani sana kiko ndani yako. Hicho cha thamani kilichoko ndani yako huwezi linganisha na cha thamani yoyote kilichoko duniani. Umilele Mungu alioweka ndani ya mwanadamu hauna mfano wa kulinganishwa na kitu chochote duniani. Ni cha thamani kuliko tanzanite, ni cha thamani kuliko almasi, ni cha thamani kuliko dhahabu, ni cha thamani kuliko chochote unachoweza kutaja. Wewe ni wa thamani. Hivi kuna mtu nimeongea naye, wewe waambie, ni kitu cha thamani tu ambacho ukikipoteza utakitafuta kwa gharama kubwa. Kitu cha kawaida ukikipoteza hakiwezi kukugharimu kuja kukitafuta kwa gharama kubwa. Lakini ukiona mtu anatafuta kitu kwa gharama yoyote, hata kwa kutoa uhai, elewa anachokitafuta ni cha gharama sana. Wewe nikwambie kitu usichojua. Shetani alikosea na malaika zake akatupwa. Adamu na kizazi chake na yeye akakosea. Lakini angalia kitu Mungu alichofanya. Yesu hakufa kwa ajili ya malaika walioasi, lakini Yesu ameweza kufa kwa ajili ya mwanadamu aliyekosea. Kwa sababu mwanadamu ni wa thamani sana, imebidi atoe uhai wake ili apate cha thamani kilichopotea. Thamani yako hailinganishwi na kitu chochote. Shika thamani iliyoko ndani yako. Wewe una umilele. Ndicho kilichomgharimu Yesu akafa msalabani. Kama ungekuwa na umilele, Yesu asingekufa. Mwanadamu alipopoteza umilele wa mbinguni, ikabidi Mungu aje duniani avae mwili ili aweze kumrudisha mwanadamu kwenye umilele. Niko na mtu mmoja nafikiri. Kama ninaongea na mtu mmoja aseme amina pale alipo. Sema mimi ni wa milele. Yeah. Na kizuri sana ni hiki. Una umilele hata kama utaenda mbinguni, lakini umilele unao. Kama utaenda mbinguni utaishi milele, au utaenda mbinguni utaishi milele. Umilele hauondoki, ila kuna pande mbili za kuishi, aidha mbinguni au mahali pengine. Nitakusemesha ndani ya uwanja huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kama uko hapa duniani na bado unapumua, uwe makini unavyoishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka umakini kwenye maisha yako. Maisha yako sio kitu cha rani, hayo maisha ni wewe mwenyewe. Mungu hakulazimishi chochote. Lakini baada ya maisha haya ndipo utakapoelewa ulijua ulitakiwa uishije ukiwa duniani. Utaelewa vizuri. Sasa unaweza ukaamua kufanya kila kitu. Unaweza ukaamua ukatukana, unaweza ukaamua ukawa jambazi, unaweza ukaamua ukawa kahaba. Fanya yote, lakini umilele unakusubiri, aidha mbinguni au jehanamu. Huwezi kwepa umilele. Kama kuna kitu huwezi kwepa ni umilele. Fanya ufanyacho, umilele unakungoja, aidha kwa machozi au kwa furaha, aidha kwa kulia na kusaga meno au kwa kufurahi na kushangilia mbinguni, lakini umilele unakusubiri. Huwezi katiza. Wewe nikwambie, unaweza ukakwepa wanadamu, hata serikali unaweza ukaikwepa, ukahama nchi moja kwenda nchi nyingine. Huwezi kumkwepa Mungu. Ambaye hakwepeki ni Mungu. Mungu huwezi mkwepa wala huwezi kumkimbia. Watu wengi sana ni wajanja hapa duniani. Subiri ukitoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ile. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unamuelewa mtumishi pale.
Mwambie uwe makini na umilele ulioko ndani yako. Na kibaya zaidi ni kwamba wanaokwenda kwenye umilele ule mkubwa, ule umilele wa furaha, Biblia inasema ni wachache, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wenye uwezo wa kuvipiga vita vizuri vya imani na kumaliza mwendo sio wengi sana. Lakini nakuomba uwe miongoni mwa wale watakaopiga vita na kumaliza mwendo, ili uweze kwenda kulakiwa kama mwana wa mfalme katika umilele mbinguni. Sema amina. Kama naongea na mtu mmoja, ampigie Yesu makofi pale alipo. Haleluya. Okay. Ngoja niseme na wewe machache. Seme na wewe machache juu ya vitu vinavyoonyesha kibiblia kwamba kuna umilele mahali pengine. Salimia jirani yako, mwambie kuna umilele mahali pengine. Haleluya. Kuna vitu kadha wa kadha vinavyoonyesha kwamba mwanadamu akifa hapotei kama hewa. Ana mahali pengine anaenda kuishi. Haleluya. Na ndio maana kila dini iliyoko chini ya jua inahubiri juu ya umilele. Inawaambia watu juu ya kuishi milele. Ila ni njia tu ndio inawezekana mtu asijue, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwamba mtu hawezi kufika kwenye umilele wa Baba isipokuwa amepita katika yeye. Kama nimeongea na mtu mmoja uwanjani, ampigie Yesu makofi. Sema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Yaani ukikrosi ukitoka kwa Yesu umeenda umilele, lakini mahali pengine. Ukitaka kwenda umilele wa Baba, njia ni yeye. Wewe nikwambie, huwezi kwepa barabara ya kwenda, sijui barabara inaenda mpaka wapi tuliokuja nayo, inaenda mpaka Arusha, alafu ukajikuta Arusha. Ukikross hiyo barabara utajikuta pengine. Haleluya. Kama unahitaji kwenda mahali, lazima unyooke kwenye njia inayokupeleka. Ukikosea njia, umekosea na huko mahali. Na adui anajua kwamba mwanadamu akikosea njia, amekosea na umilele. Ndio maana wengi wanapigwa chenga kwenye njia. Mungu akupe neema ya kuitambua njia. Ninamhubiri Yesu Kristo aliyekufa akafufuka kwa ajili ya kutengeneza barabara ya uzima wa milele ambao mwanadamu aliupoteza. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akataka mtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Yeyote aaminiye ndani yake ana uzima wa milele. Kama kuna uzima wa milele, kuna mauti ya milele pia. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie uwe makini sana na maisha yako. Wewe acha kuwapendeza marafiki. Ulishawahi kuona mtu anaenda jeneza na rafiki yake? Maana saa nyingine mtu anataka kumpendeza Bwana, lakini anasema rafiki yangu atakuelewaje? Akuelewa atakavyokuelewa. Mbingu sio ya harambee, mbingu ni ya mtu binafsi. Hatuendi kwa harambee. Ukiona anayekwenda na wewe, shikamana naye. Ukiona ambaye hataki, muombee. Lakini nakwambia shikamana na Bwana. Heri ubaki na Bwana hata kama wanadamu wote watakukataa. Oh, heri Lazaro aliyoko mbinguni kuliko tajiri aliyoko jehanamu. Alipuuzwa na wanadamu akiwa duniani. Alikuwa ni mtu wa madonda, lakini mbingu ilikuwa inamheshimu. Heri kupata heshima mbinguni kuliko kupata heshima duniani. Heshima ya dunia ni kitambo, watakuita mheshimiwa kwa kitambo, lakini heshima ya mbinguni ni ya kudumu. Hebu kama nimeongea na mtu mmoja, ampigie Yesu makofi. Uheshimiwa wa duniani ni wa kitambo. Ukienda 2 kwa 6 tunakusindikiza. Tukikufikisha pale uheshimiwa umeisha. Sisi ambao tuna Bwana tukisindikizwa, tukifika 6. Pale ndipo tumeanza safari yenyewe, ndipo tumeanza maisha yenyewe, ndipo tunaanza kuenjoy, ndipo tunaanza kupanguza machozi. Ndipo Baba anasema, wanangu, mliteseka duniani, ulipata dhiki, ulitukanwa, ulivumilia kwa ajili yangu. Ndipo saa hiyo tunakaa tunakula vya mbinguni. Ndipo saa hiyo Bwana anasema, oh mwanangu mpendwa, ulitukanwa kwa ajili yangu, ukinikana, ulidharauliwa, ulifanywa kama kituko kwenye familia, lakini bado ukanishika. Anasema ingia katika raha yangu. Heri Lazaro aliyoko mbinguni kuliko tajiri anayesota jehanamu. Salimie jirani yako, mwambie kaa sawa. Mwambie dunia isikudanganye, mwambie kaa sawa. Unajua kuna kitu kibaya kama mtu anakula kila kitu stendi, anasahau kwamba ni msafiri. Alafu gari likija anasema mimi sisafiri, nimeipenda stendi. Nimependa stendi. Dunia ni stendi. Acha kung'ang'ania dunia hii ni stendi. Saa yoyote stendi, gari ikija inakubeba. Gari inaitwa kifo. Piu. Ukitaka kujua wewe dunia ni stendi, angalia ni marafiki wako wangapi wamekufa. Na walikuwa na hela. Hela haikuwazuia, walikuwa na cheo. Cheo kikuzuia. Saa ya kutolewa stendi hakuna cha kukutetea. Sasa hivi wenzako mwambie kaa stendi pole pole, wewe mwambie acha kukanyaga hii dunia ya Mungu kama ni ya kwako. Na watu wakikanyaga hii dunia nafikiri ni wao wameumba. Ina muumbaji. Kanyaga ukitafakari kwamba saa kinihitaji naenda wapi? Maana utahitajika. Inawezekana kengele yako itagonga kesho. Hakuna mjanja hapo, tafuta mjanja hapo. Hamnaga mjanja, akiitwa anaenda. Maana hakuna mwenye mamlaka na pumzi aizuie. Wakitaka kufa wanaweza wakampeleka India, wakampeleka wapi na wapi. Atarudi hapa akiwa amenyamaza. Maana hakuna mwenye mamlaka na pumzi. Hivi naongea na mwenye pumzi aliyoko mahali hapa. Mungu akupe kujitambua wewe. Ukae kwenye hii dunia kwa adabu sana. Tena kwa adabu kubwa sana na unyenyekevu mkubwa. Ukiona Mungu amekupa kuishi, amekupendelea. Bado una kazi ya kufanya. Wasio na kazi ya kufanya walishawahi. Haleluya. Okay, niseme na wewe vitu vichache vinavyoonyesha kwamba mwanadamu ndani yake ana mahali pengine pa kwenda kuishi. Ana umilele ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu cha kwanza kinachoonyesha mwanadamu ana umilele ni kitu kinachoitwa ufufuo wa wafu. Nataka nikuonyeshe vipengele vinavyoonyesha kwamba mwanadamu akifa hapotei. Akifa ana mahali pengine anaenda kuishi. Kitu cha kwanza kinachoonyesha kwamba mwanadamu akifa sio anapotea, bali anaishi. Kuna kitu kinaitwa ufufuo. Kwamba waliokufa wana siku watafufuka, na hawawezi kufufuka kama hawapo. Ili wafufuke lazima wawepo. Kuna mahali wanakaa. Huku duniani tunapenda sana kumwandikia Mungu mpaka kwenye magazeti. Hebu sema yale maneno tunasemaga. Ujue anasemaje? Mpaka kwenye gazeti, mpaka kwenye TV, mkumbuko fulani, marehemu fulani. Wakimaliza anasema uilaze roho yake pema peponi. Peponi watu wanapapenda. Ingekuta panaenda kwa maandishi, mbona wangeenda wengi? Ingekuta panaenda kwa kuongea, mbona wote wangeingia? Pale ni ligi, wewe mwenyewe ndio unacheza nayo. Kuingia pale ni shindano kubwa, mpaka ushinde ulimwengu ndio unaingia pale. Hauingii pale kwa maombi ya mchungaji, Hauingii pale kwa maombi ya askofu, hauingii pale kwa sababu umezikwa Kikristo. Unaingia pale kwa sababu umeondoka na Kristo duniani. Hivi kuna mtu naongea naye? Mimi hapa ni mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya. Haijalishi tutakufanyia ibada ya aina gani, hakuna ibada inayogeuza hukumu ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 27, maana kama ilivyoandikwa kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, sio maombi. Kuna watu wako kanisani ili waombewe. Umechelewa sana wewe. Kama unakaa kanisani uombewe, wewe ni wajana sana. Kaa kanisani ili uende mbinguni, sio ili uzikwe Kikristo. Kaa kanisani kama mahali pa kutengenezwa, kama shule inayokuandaa kwa ajili ya kufaulu kwenda mbinguni. Kanisa ni shule inayoandaa wanafunzi wanaokwenda mbinguni. Wakifuzu wanaingia, wakifeli wanaenda pengine. Ninaomba ukiwa kanisani, hakikisha na mbinguni unaenda. Kazi yote ya watumishi wa Mungu kuhubiri, kuomba, vote wanavyofanya ni kumfanya mtu mmoja aingie mbinguni. Haleluya. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe. Kama naongea na mwenda mbinguni mmoja anipungie mkono namna hii. Punga mkono namna hii, waenda mbinguni. Waenda mbinguni, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya, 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 haleluya. Na nikwambie, karibia taarifa za kule kwetu zinafika sana. Yesu amekaribia mno kuliko watu wote tunavyoweza kuhubiri. Dalili zote zinaonyesha kwamba Yesu yuko karibu malangoni. Ninaomba ukiwa mwenda mbinguni, lala na viatu. Saa yoyote parapanda italia, na wale walio katika Kristo tutanyakuliwa. Tutamnasa Bwana pale mawinguni. Hata kuja duniani ili usije ukadandia, ataenda pale juu. Wote walio wa kwake watanyanyuka, wasio wa kwake watabaki duniani. Wa Bwana watakuwa kama wanasumaku inayowavuta kumlaki Bwana. Hebu kesha katika Bwana, maana ujio wetu wa kwenda nyumbani umekaribia sana. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina kubwa. Lala ukiwa umevaa viatu. Dunia imeshafika karibu na ukingo kabisa. Ukiona mambo yanayotokea duniani saa hii, ni dalili kwamba Yesu yuko malangoni. Wana wa ufalme changamka. Changamka kweli kweli. Sio, hatuna muda wa kupoteza tena. Tuna muda wa kukesha katika Bwana. Tuna muda wa kumtumikia Mungu kama vile hatutatumika. Ukimtumikia Mungu tumika kama vile utatumika. Ukiomba omba kama vile utaomba tena. Jaliza kikombe chako cha baraka ili ukavike taji nono ukifika mbinguni. Ukavae taji iliyonona. Mtumikie Bwana, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mwite maadamu yu karibu. Kama ninaongea na shujaa mmoja wa mbinguni, asema amina kubwa pale alipo. Haleluya. Wenye umilele mbinguni, haleluya. Wenye umilele jehanamu, haleluya. Hawapo hapa. Wako mahali pengine, hapa hawawezi kuja, maana wanaokuja hapa ni wale wanaomtafuta Bwana, ni wale wenye kiu na Bwana, ni wale wenye shauku ya kwenda mbinguni. Ukiona mtu anafuata mkutano wa Injili, hata kama hajaokoka, huyo mtu ni wa mbinguni. Kuna roho ya Mungu ndani yake inayomsukuma kwenda mahali penye Mungu. Nimeongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Kama nimeongea na shujaa mmoja, ampigie Yesu makofi. Kitu cha kwanza kinachoonyesha mumilele ni kwamba kuna kufufuka baada ya kufa. Na kama kuna kufufuka baada ya kufa, basi huyo anayefufuka kuna mahali anaenda kuishi. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 20. Leo naongea na wewe kukuwekea msingi kwa yale tunayokwenda kuyaangalia katika hizi siku Bwana ametupa katika uwanja huu. Watu wakakola, Bwana Yesu anawapenda sana. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka wa 15.
Jesus, marabosa kataraba. Mungu anakupenda shujaa wa Bwana. Hiyo nimenena ni lugha ya kule nyumbani. Haleluya. Ngoja nikwambie, ukizaliwa na baba Msukuma utaongea Kisukuma. Ukizaliwa na baba Meru utaongea Kimeru. Ukizaliwa na baba Mchaga utaongea Kichaga. Sisi tumezaliwa ni raia wa mbinguni, tuna kimbingu. Kimbingu tunasema riashoto robosa kata. Hiyo ni lugha ya kule kwetu, haipatikani kwenye kamusi yoyote. Hivi kuna mtu nimeongea naye? Na ndio maana Mungu alipomwandikia Nebukadneza hiyo lugha ya kule nyumbani, alipoleta wachawi wakasoma walishindwa, akaleta wanajimu wakashindwa, akaleta wenye hekima wakashindwa. Alipokuja raia wa mbinguni anaitwa Danieli, ndiye aliyeweza kutafsiri, kwa sababu ni lugha ya kwetu. Sema amina. Sema amina. Ukinena kwa lugha wachawi hawaokoti. Ukinena kwa lugha wanajimu hawaokoti. Ukinena kwa lugha mapepo hayaokoti. Anayejua hiyo lugha ni Baba wa mbinguni na familia yake. Sasa ukiongea jambo la siri ambalo hujui mtu mwingine asikie, kama hao watu wanaokaa hapa sio wa lugha ya kwenu, utaongea kilugha. Sasa tunapotaka kuongea mambo ya siri na Baba, Roho Mungu anasema hili jambo shetani hataki kusikia wala wanadamu, ongea kinyumbani. Msalimie mwenzako mwambie tuna lugha za kule kwetu. Ukisikia watu wanena kwa lugha, hao ni wana wa majua. Hizo ni lugha za kule nyumbani hizo. Haziko hapa duniani. Na ndio maana zinachanganya watu. Anasema hivi, anasemaje? Ni kikwetu hicho. Ukitaka kujua tunasemaje, njoo huku ndani. Haleluya. Ukija huku ndani elewa vizuri, kwa sababu unakuwa tayari ni mtoto wa mbingu. Mtoto wa mbinguni anaelewa kinyumbani. Kaona mtoto haelewi kinyumbani, wewe sio wa nyumbani. Ufunuo wa Yohana. Msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Muulize, mwambie wewe ni raia wa wapi mpaka sasa? Wewe nikwambie, kama wewe ni raia wa mbinguni, ukifa uhitaji maombi uende mbinguni. Ukifa unaenda nyumbani. Haleluya. Wangapi wana nyumba wametoka nyumbani waliokuja hapa? Wote, si ni sawa? Hivi unahitaji maombi yangu ili tukitoka kwenye mkutano uende nyumbani? Yaani umekuja hapa umetoka nyumbani kwako, alafu unasubiri maombi yangu ndio uende nyumbani kwako. Inakuja. Na ndivyo kiroho, uhitaji maombi uende nyumbani. Natakiwa kujiandaa mwenyewe kwenda nyumbani. Usidanganywe na maombi wewe. Kwamba jamani sasa tunamwombea fulani. Ile sala wanayopiga pale marehemu amekufa, ile ni sala ya wakufariji wafiwa. Wale ni wafiwa wanafarijiwa. Huyo aliyeondoka kule mambo yameshakuwa mazito au ni mepesi, yeye ndo anajua. Hakuna kitu kinabadilisha hukumu ya Mungu hapa duniani. Sasa tukisema jamani, huyo ametoka kwa udongo na kwa udongo amerudi. Huyu jamaa anasota kama ameenda jehanamu, na kama ameenda mbinguni anapiga pambio kule, wala maombi hayamsaidii kwenda popote. Ndio maana ukiona tunaomba, hatuombi kwa ajili yako ukishakufa, tunaomba kwa ajili ya waliofiwa ili kuwafariji. Jukumu lako limeisha huku duniani. Sema Bwana Yesu nisaidie niondoke vizuri. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie niondoke vizuri. Okay. Naomba tusome hapa. Alafu nikaombe. Nataka nikaombe na wale wanaotaka kwenda mbinguni kwa kweli. Maana Yesu amekaribia kuja kuwachukua wale walio wa kwake. Na ninatamani sana usikose miongoni mwa wale watakao kuwepo. Haleluya, kama nimeongea na mtu mmoja. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, sikiliza sasa. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Hakuna cha mtoto.
Mtoto akishafika umri wa kupambanua dhambi, akifa anaenda mahali. Ndio maana wafundishe watoto wako maadili ya kiroho mapema kama unawapenda mbinguni. Siache watoto wakazurura zurura mtaani, hawana maadili yoyote ya kiroho, hawajui juu kwamba kuna umilele. Fundisha watoto wako safari ya kwenda mbinguni. Hakuna kitu kibaya kama kuizalia jehanamu watoto. Hatukuzaa watoto ili waende jehanamu. Tumezaa watoto kwa ajili ya mbingu. Anza kuwatengeneza watoto kwa ajili ya mbingu. Wafundishe kwamba kuna mbingu na kuna jehanamu. Wafundishe kujiepusha na dunia na maasi yaliyopo, kwa sababu watakusanyika mbele za Bwana. Aliona wafu wakubwa kwa wadogo, watu wazima kwa watoto, ili mradi amekufa anaripoti mbinguni na anasimama pale. Ngoja tuendelee. Baba, pale sio kwamba wanapewa mkate au pipi kwa sababu ni watoto. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Angalia, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa. Angalia, mpaka watoto wanahukumiwa. Nyie watoto mlioko hapa nisikilizeni vizuri. Hamtakwepa hukumu kwa sababu mlikuwa watoto. Akaona kitabu kimefunguliwa, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu, vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Angalia mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Nataka nizungumze juu ya nini kinaashiria kwamba kuna umilele. Kuna kitu kinaitwa ufufuo wa wafu, wakubwa kwa wadogo. Na wanapofufuka ni kama wanaitwa kwenye kiti cha enzi. Hawaitwi kwenye kiti cha enzi ili kupongezwa kwanza, wanaitwa kwenye kiti cha enzi ili kuhukumiwa kulingana na matendo yao walioyatenda wakiwa hai. Na hiyo hukumu haikuchagua watoto, haikuchagua watu wazima, ilimkumba kila mmoja. Na ile hukumu ndio iliyokuwa inaamua kwamba mtu aende upande gani, kwa sababu kuna umilele aina mbili, aidha mbinguni au jehanamu. Na kinachoamua ni hukumu ambayo Mungu atampa kila mtu sawa sawa na aliyoyatenda akiwa duniani. Kile unatenda leo kinaamua hatima yako ya kesho. Unaweza ukatenda sirini sana, hakuna mtu anakuona, lakini hakuna mahali utajificha Mungu asikuone. Pale ambapo wanadamu hawakuoni, wewe uko wazi mbele za Bwana. Pale ambapo hakuna mtu yoyote karibu na wewe, Mungu yuko karibu na wewe kuliko mwanadamu yoyote yule. Huwezi jificha kwa chochote. Kila unachotenda, kila unachonena, utakuta kimeripoti kwenye kitabu chako cha kumbukumbu za maisha yako duniani. Ngoja nikwambie kitu ambacho ni muhimu sana uelewe. Kila mtu duniani taarifa zake ziko mbinguni, na hakuna taarifa hata moja inapotea. Kila taarifa anachukua kila unachofanya. Ukifanya mema anachukua, ukifanya mabaya anachukua. Yale ndiyo hukumu yako ukifa. Na Biblia inasema juu ya watu ambao ile hukumu iliwapeleka mahali pagumu sana. Biblia inasema wakaenda kwenye jehanamu ya moto. Hii ndio mauti ya pili, yani hiyo jehanamu ya moto, ikimaanisha kwamba kuna watu wanakufa mara mbili.
Kuna watu wanakufa kimwili na kuna watu wanakufa kimwili na kiroho. Kufa kimwili wote tutakufa. Hata mimi hapa nitakufa. Maana lazima niufe niondoke ili nivae ule mwili usioharibika. Huu mwili wa kuharibika hatuwezi kwenda nao mbinguni. Kule mbinguni ile miili haina jasho, haina kuchoka, haina kusikia njaa. Ile miili ni original ya mbinguni. Lazima tufe tutoka kwenye huo mwili ili tupate mwili wa kuingia nao paradiso. Hii miili haitaingia paradiso hii. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15 anasema kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yesu alipokufa hata mama yake Mariamu hakumtambua. Hivi kweli mtoto wako uliyemzaa na naye baada ya siku tatu? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ninaongea na mtu mmoja aseme amina. Kama naongea na mtu mmoja aseme amina. Piga makofi kwa Yesu kama unanisikia. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, nisaidie nisikose mbingu. Sema Bwana. Sema nisaidie nisikose mbingu. Naomba tumalizie kile kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17. Naongea na wale wenye sura ya kwenda mbinguni. Haleluya. Wenye sura ya kwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Hebu nipungie mkono kama ninaongea na mtu mmoja mpaka sasa. Nisikilize wewe mwenda mbinguni. Hii message ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya kukuweka sawa. Tunza sana mavazi yako ya kwenda mbinguni. Usije ukajikuta umeikosa mbingu kwa ajili ya dunia. Kisiwepo kitu kitakachokuondoa katika mkono wa Bwana. Yote ya dunia yataisha, lakini wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataondolewa, waishi milele. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wakorintho, Wathesalonike wa kwanza, sorry, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17. Nitaongea hapo kidogo alafu nitaenda kuomba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Anasema hivi: lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa nawaambieni haya kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Angalia, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana siku ngapi? Milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Waenda mbinguni mngemshangilia Bwana makofi, maana haya ni maneno ya kwetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo alikuwa, nafikiri alikuwa mahali pa msiba. Unajua ukitaka kuwapata watu vizuri ni saa mtu amekufa. Ule unakuwaga mkutano wa Mungu wa dharura. Hauna vipeperushi wala hauna matangazo. Na ukiwahubiria watu kwenda mbinguni pale kwenye msiba, huwa wanaelewa vizuri sana. Kwa sababu wanaona mwenzao ameondoka. Kwa hiyo kila mtu anajua kumbe kuna kuondoka kwa staili hii. Kwa hiyo Watumishi wa Mungu, tukihubiri injili kwenye mazishi, ukimaliza usiseme ni msiba. Tubisha watu. Inawezekana ule msiba ukawa ni mkutano wa Bwana wa watu wachache kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa anaongea na watu ambao wamekosa matumaini kwa sababu ya kufiwa. Na akaongea nao, akasema hapana, msiwe kama watu wasio na matumaini, bali muwe kama na watu wenye matumaini. Maana wale wanaokufa katika Kristo hao wamelala. Mwambie mwenzako hatufi, sisi tunalalaga. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Yesu anasema hawa wanao, Paulo anasema hao waliokufa katika Kristo ni kama wamelala. Biblia inasema kabla Yesu atakaporudi, kabla hawa sisi tulioko duniani hatujabadilishwa kwenda mbinguni, makaburi yatawaachia wale waliolala katika Kristo, sio wale waliokuwa wa Kristo. Nisikilize, Yesu hatachukua wa Kristo, atachukua waliolala katika Kristo. Iko tofauti kubwa sana ya kuwa Mkristo na kuwa na Kristo. Ili uweze kupata jina mbinguni, kinachokupa jina mbinguni sio kuwa Mkristo peke yake. Ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakuwa mali ya Kristo. Roho wa Bwana anaingia ndani yako, anakupiga muhuri wa mbinguni kwamba wewe ni mwana wa ufalme. Kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Nataka nikwambie, usikae kanisani ukawa Mkristo wa kawaida. Wakati ukiwa kanisani, hakikisha mkononi una tiketi ya kwenda mbinguni. Kama nimeongea na mtu mmoja, anipungie mkono pale alipo. Unajua niwaambie, haijalishi gari litasimama mahali ulipo au ndege unafika mpaka pale mlangoni, au ingii kwenye ndege kwa sababu ndege iko hapo. Unaingia kwenye ndege kwa sababu una tiketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama gari inadai tiketi, hata kama gari ikichuna breki mbele yako, haitakuchukua kwa sababu imechuna breki, inachuna kwa sababu umeonyesha tiketi. Wewe nikwambie, wokovu ndio tiketi yetu ya kwenda mbinguni. Hautaenda mbinguni kwa sababu uko kanisani. Kanisani ni stendi. Hata kama Yesu akija, hata kuchukua kwa sababu amekukuta kanisani. Atakuja kwa sababu uko kanisani na tiketi inaitwa wokovu umeishika mkononi. Ule ndio utambulisho wako kwamba wewe ni wa wapi na wewe sio wa wapi. Ndio maana Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huwezi pona ukipuuza wokovu. Wokovu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wokovu ni visa ya kuingia mbinguni. Wokovu ndio passport ya kuingia mbinguni. Huwezi kwenda Marekani bila passport. Huwezi kwenda Marekani bila visa. Na ngoja nikwambie, visa huwezi itafutia Marekani. Visa unaitafutia Tanzania. Unajua kuna mtu anasema, mimi nitaenda Marekani lakini sitatafuta visa Tanzania. Ninasubiri nikifika Marekani ndio nigongee visa. Hicho ni kitendawili. Utabaki na ngonjera ya kwenda Marekani utakaa ufike. Ukitaka kwenda Marekani lazima uwe na passport ya Tanzania. Lazima uende ubalozi wa Marekani wakupe kibali cha kwenda Marekani. Na dalili kwamba wamekupa kibali, wanakugongea visa ya Marekani na wanagongea visa ya muda maalum wa kukaa Marekani. Ile visa ni utambulisho kwamba huyu mtu tumemkubali aende huko. Nataka nikwambie, wokovu ni visa, kwamba huyu mtu amegongewa visa, anatakiwa kuingia mbinguni. Kama nimeongea na mwenda mbinguni, anipungie mkono pale alipo. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie umegongewa visa. Wewe nikwambie, Ukristo ni passport. Passport isiyokuwa na visa haikupeleki mahali. Kinachokupeleka kwenda nchi nyingine sio kuwa na passport ya Tanzania, ni kuwa na visa ya hiyo nchi. Weka kanisani, itwa jina lolote utakaloitwa zuri sana. Hata ukiitwa Yesu kama inawezekana, au utaenda mbinguni kwa sababu unaitwa Yesu. Lazima uwe na visa, lazima uwe na wokovu, lazima umpokee Yesu binafsi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio vile ambavyo unakaa kanisani, ni vile ambavyo mbingu inakutambua. Salimia jirani yako, mwambie hivi unatambulikana mbinguni au unatambulikana kwa mchungaji peke yake? Hakikisha ukiwa na jina kwa mchungaji, mchungaji Kuwa kondoo ana jina lako. Hebu piga makofi kama nimeongea na mtu mmoja. Haleluya. Paulo anaongea na watu walio kwenye msiba. Anawaambia msihuzunike kama watu wasio na matumaini. Maana sisi tuliokufa katika Bwana kabla ajapo Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema Bwana atakuja na mwaliko. Hakuna harusi isiyokuwa na mabesti. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Harusi ya mwana kondoo ina mabesti wa mbinguni waliovaa kimbingu mbingu, ambao mavazi yao ni meupe. Bwana harusi wakati akija kumchukua bibi harusi, kuna kamvoi ya mbinguni inamsindikiza. Kuna kamvoi ya baba. Baba anasema bibi harusi anaenda kuchaguliwa, malaika wote, hey, msindikizeni bwana harusi. Atakuja na kamvoi ya mbinguni, atakuja na malaika na makerubi na maserafi. Bibi harusi anakuja kuchukuliwa. Biblia inasema atakuja na mwaliko wa mbinguni. Mwaliko. Maana Yesu ataalika mbingu, asema naenda kumchukua bibi harusi. Twendeni mnisindikize. Twendeni. Ulishawahi kuonaga harusi ya mtu mmoja na mke wake? Hapana. Harusi ina watu wengi. Ya Bwana Yesu imevuja rekodi. Ina malaika wote wa mbinguni, ina makerubi na maserafi, ina wenye uhai wanne, ina wazee 24. Baba anasema wote nendeni, sindikizeni mwanangu, ni siku ya harusi yake leo. Bibi harusi ameshakuwa tayari, amevalia vazi la kuja huku, linaitwa vazi la haki, ambalo ni kitani safi. Limeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7 na wa 8. Ukisoma pale utamkuta bibi harusi aliyevalia akarembwa akarembeka, sio hii ya kupakwa makeup. Nakwambia sisi tunapakwa upako wa Roho Mtakatifu, sio makeup. Nakwambia tumepambwa kwa utukufu wa mbinguni, sio kwa utukufu wa dunia. Yesu atakapokuja, nakwambia bibi harusi ni kama Bwana atakuja akae pale mawinguni, anaangalia bibi harusi aliyoko duniani anaitwa kanisa. Saa hiyo malaika wako pale, parapanda linapigwa. Rububu. Sisi tulio katika Bwana tunasikia, walioko duniani hawasikii. Saa hiyo malaika anapiga ili kushtua walioko duniani ambao ni wa upande wa Bwana. Sisi tutasikia, dunia itakuwa haiko katika usikivu huo. Kumbe inatushtua sisi. Ghafla ghafla, Biblia inasema ni kufumba na kufumbua. Hizi nguo zinadondoka hapo chini chap, alafu dakika hiyo hiyo chap, umeenda mawinguni chap. Ukibaki tutakuachia magari haya hapa, tutakuachia hizi nguo za kwetu, tutakuachia kila kitu. Kila kitu tutakuachia. Vya kwetu kule mbinguni ni vya thamani kuliko vya huku. Ndio maana hatuwezi linganisha vitu vya dunia na vya Mungu. Hiyo Paulo anasema nahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Vya huku duniani ni kama. Kuna mtu akiwa kwenye kinyumba kizuri anafikiri amefika. Akiwa kwenye vieta anajiona malaika. Haya ni makopo wewe. Bwana asifiwe. Haya ni makopo, makopo yasikusumbue. Yakikatwa yanatengeneza majiko ya kupikia. Ndio yanakusumbua, ndio anakupa kiburi. Hebu mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mwite maadamu yu karibu. Najua Bwana anakupenda, ndio maana amekuleta katika uwanja huu. Wale waliokufa katika Bwana watasikia sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Bwana itakapokuwa inapiga. Alafu Biblia inasema waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza. Sio waliokufa, waliokufa katika Bwana. Inachojalishi wakati unakufa uko upande gani, wa Bwana au la. Kitakachokupa ufufuliwe wakati wa parapanda ni wewe kufa ukiwa na Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio wewe kuwa kanisani, no, kuwa na Bwana. Msalimie jirani yako, mwambie ukiwa kanisani hakikisha na Bwana unaye. Haleluya. Na Biblia inasema wale walio na Bwana tutanyanyuka wote kwa wakati mmoja.
Bila kujali madhehebu yetu. Ninaomba madhehebu yasitugonganishe, madhehebu yasitusumbue. Weka dhehebu chini. Ukiona mwenzako mwenda mbinguni, hata kama anaabudu dhehebu tofauti, mkumbatie. Huyo ni ndugu yako katika Bwana. Madhehebu ni vyama tu vimeandikishwa wizarani. Nakwambia kanisa limeandikishwa mbinguni. Usije ukagombana na mwenda mbinguni mwenzako kwa sababu ya madhehebu. Huyo ni ndugu yako katika Bwana. Hebu nichapie makofi kama nimeongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ngoja nikwambie, wewe unayegombana na mwenzako mwenda mbinguni, kule mbinguni hakuna kikao cha usuluhishi. Kwa hiyo ukigombana na mwenzako uelewani naye hapo kwa sababu ya tofauti za madhehebu na utanasa. Wenye chuki hawaendi kule. Sema amina kama nimeongea na mtu mmoja. Na Biblia inasema wote tutamlaki Bwana wapi? Hewani. Tukishamlaki Bwana hewani, ndipo msafara unaanza na matarumbeta yanapiga. Ndipo tunaenda kwa madaa, kwa madaa pamoja na Bwana. Kwa madaa pamoja na Bwana tunaingia mbinguni kwa madaa. Kwa madaa. Alafu Bwana anatuambia jiji la Yerusalemu, yale makao niliyokwenda kuwaandalia yale pale. Twendeni bibi harusi, tunaenda. Tunaenda high table kwa ajili ya kula mahambagi ya mbinguni, kwa ajili ya kula na kunywa kule. Yesu alisema sitakunywa tena mzao wa mzabibu isipokuwa katika ufalme, ikimaanisha kule tunakunywa. Tutaenda pale, tutakaa mezani na tutakaa pale kwa miaka mingapi? 7. Wakati dhiki kuu duniani miaka 7, sisi tumestarehe na Bwana kule mbinguni miaka 7. Hiyo itakuwa ni honeymoon ya sisi na Bwana. Bibi harusi anabembelezwa baada ya mapito mengi. Waenda mbinguni, mchapie Yesu makofi kama nimeongea na wewe. Msalimie jirani yako, mwambie wewe ni mwenda mbinguni. Mwambie lala umevaa viatu. Waenda mbinguni, sogea hapa karibu na mimi niombe sasa. Karibu hapa, simama hapo kwenye kiti chako, njoo hapa mbele. Tulioko kule sogea tu. Kama wote ni waenda mbinguni, hata kama uko mbali sogea karibu hapa. Waenda mbinguni hawashurutishwi kwenda mbele za Baba. Wao wanajisikia kwenda mbele za Baba, maana nyumbani ni watoto wa nyumbani. Nataka niombe na wewe dakika chache. Leo ni siku ya kwanza nimekusalimia. Njoo tuombe, njoo tuombe, njoo tuombe. Nyanyuka kwenye kiti, tulioko mbali njoo. Vijana njooni. Sogea niombe pamoja na nyie. Hakuna asiye uzima huu. Haitakwenda motoni au kwenda mbinguni. Huo ndio ukweli. Ukweli ni kwamba kuna kwenda mbinguni au kuna kwenda jehanamu. Hakuna katikati. Jehanamu. Sipoenda jehanamu umeenda mbinguni. Tulioko upande huu karibu wana wa Mungu. Tulioko upande huu mpaka kule kwenye vipambaza vya nyumba karibu, karibu uwanjani. Tulioko mbali karibu. Thank you Jesus. Mataifa yo karibu na huo wimbo. Tunaenda kuimba huo wimbo. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, mataifa yote
Yote yatakusanyika mbele
Mbele zake Bwana Mwokozi.
yake mataifa yote Kuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Asante kwa mkutano huu, asante kwa uwanja huu, asante kwa roho hizi, asante kwa waliotusikia tukiwa karibu, kwa karibu na waliotusikia wakiwa mbali. Asante kwa sababu ujumbe huu Bwana hautamwacha yoyote aende jehanamu. Baba, asiwepo aliyesikia ujumbe huu ambaye moyo wake utadanganywa na adui akaenda jehanamu kwa udanganyifu wa shetani. Shetani hatamchukua mtu mwingine jehanamu. Baba, wote waliosikia ujumbe huu wape moyo wa toba, wape moyo wa rehema, wape moyo wa kutamani kubadilika kuja kwako, katika jina la Yesu Kristo. Wale wachawi ambao huwa wanahudhuria kwenye mikutano kutia watu upofu, kutia watu uzito, ninateka kazi za kichawi, nateka kazi za waganga, nateka kazi za giza, ninafunga kwenye uwanja huu kwa jina la Yesu Kristo. Adui, toka kwenye uwanja huu, toka kwa kila mtu, toka kwa kila ufahamu, toka kwa kila mama, toka kwa kila baba, toka kwa kila kijana, kwa kila mtoto. Hutazuia yoyote kwenda mbinguni kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Ukiwa umefunika macho yako, natamani utafakari, una umilele wa wapi? Kwa sababu ni milele, aidha mbinguni au jehanamu ya moto. Na jehanamu ya moto sio ile ukienda mara moja unatolewa baada ya miaka milioni 200, wala miaka trilioni, wala miaka trilioni trilioni. Ukianguka kule ni milele. Mbinguni ni milele, jehanamu ni milele. Kama moto wa kawaida ni tishio, moto wa jehanamu utauvumiliaje? Kama sufuria tu huwezi kuiipua bila kushika na makaratasi. Sufuria ambayo tu ni kama imepata moto, moto wenyewe utauvumiliaje? Heri wafu wafao katika Bwana, ili wapate kupumzika na mambo ya dunia hii. Heri wale watakaovipiga vita vizuri vya imani, wakamaliza mwendo wakapokelewa mbinguni. Heri. Na kuomba wewe mwenda mbinguni, usichezee neema Mungu aliyokupa kwa kitu chochote cha dunia hii. Utajuta sana ukipoteza wokovu ulio nao. My Lord, shelele mamando setele bashita. Ninaomba Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja aliyoko katika uwanja huu, aliyoko mbali na aliyoko karibu. Mpe moyo wa kweli wa kurejea kwako. Mpe moyo wa kweli wa kurejea kwa Bwana aliye mchungaji mkuu wa kondoo. Mpe moyo wa kweli wa toba usio na unafiki. Mpe moyo wa kweli wa kugeuka kutoka kwenye uovu, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye kujichanganya, ili aweze kunyooka katika barabara ambayo ni barabara ya utakatifu, ili aweze kuingia mbinguni. Ninaomba sema na yule kijana ambaye inawezekana anakupenda lakini hajawahi kufikia maamuzi ya kukufuata. Sema na yule baba, sema na yule mtoto, sema na yule mama ambaye moyo wake unakupenda lakini hajawahi kamata tiketi ya mbinguni. Hajawahi. Roho Bwana, wewe ndiye unayewazaa wana wa ufalme. Ongea na kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ongea na huyu mama, ongea na huyu baba. Fikisha mahali pa maamuzi. Ninanyang'anya nafsi yake kutoka kwenye vita vya kuzuiliwa. Nanyang'anya nafsi yake kutoka kwenye upinzani wa kiroho. Miungu mnaopofusha fikra, amtazuia yeyote anayetaka kwenda kwa Mungu kuwa mzito moyoni, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa bado umefunika macho, natamani utafakari. Nimesema kuna umilele ndani yako, aidha milele mbinguni au milele motoni, lakini utaishi milele. Haiwezekani usiishi milele, mtu asikudanganye. Usiwe kama wazungu wameshadanganyika kwamba mwanadamu akifa huwa anapoteaga kama ndege. Wamedanganyika sana, ndio maana wazungu wamekuwa waovu. Ndio maana kwa wazungu kuna uovu wa ajabu, mashoga, wasagaji wako kwa wazungu.
Kwa sababu walidanganywa kwamba mwanadamu akifa hakuna mahali pengine anaenda. Wewe, iko hukumu baada ya maisha haya. Hauwezi kuikwepa hukumu ya Mungu, huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Ukifa lazima uripoti. Lazima nafsi yako na roho yako iripoti mbinguni. Na lazima uhukumiwe. Hukumu inaamua uende wapi sasa. Aidha motoni milele au mbinguni milele. Bado uko hai, una uwezo wa kugeuka. Waliokufa ndio hawana neema tena, lakini aliye hai, haijalishi amefanya dhambi ngapi, haijalishi umeua kama Sauli ambaye alikuwa anaitwa Sauli akaitwa Paulo, aliua sana, lakini bado Mungu alimkusanya, mwisho akaishi mbinguni mpaka sasa yuko mbinguni. Ndiye aliyevipiga vita vizuri vya imani akamaliza mwendo. Bado Mungu ataweza akasamehe ile dhambi, hata kama umefanya kosa mpaka mwenyewe unaona kwamba haya makosa sijui kama nitasamehewa. Damu ya Yesu ipo ikinena mema kwa ajili yako. Hakuna kosa ambalo Mungu hawezi kulifuta, ili mradi una moyo wa kweli wa kutubu. Wewe ulioko mahali hapa ambaye unasikia kabisa kwamba inawezekana Yesu akirudi sasa, akirudi leo au kafa leo, huna uhakika utaenda mbinguni. Maisha yako wewe ni shahidi kwamba yakoje, na unasema mhubiri, niombee, nisalishe sala ya toba nipatane na Mungu wangu. Unasema mhubiri, natamani kupatana na Mungu, natamani nimpendeze Mungu, sitamani kupotea na wanaopotea. Na moyoni mwako una nia ya kwenda mbinguni. Niko tayari kuomba na wewe, mimi ni ndugu yako. Kama uko hapa unahitaji maombi hayo, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kama ukweli una nia na unasema mhubiri, niombee, sitamani kupotea. Nimejipima, nimeona ndani yangu nimepungua. Nimeona ndani yangu sina uhakika. Inawezekana hujawahi kuokoka kabisa. Unaenda kanisani sawa. Inawezekana mpaka una nafasi kanisani. Nafasi haikupi kwenda mbinguni. Unaweza ukatumika kama punda aliyembeba Yesu. Alipofika hakuingia ndani kwenye, hakuingia hekaluni, alirudishwa akaenda kula majani. Lakini amembeba Yesu. Usitumike utumishi wa punda, tumika utumishi wa kukuingiza mbinguni. Hakikisha ukitumika na mbinguni unaingia. Kinachokuingiza mbinguni ni wokovu na utakatifu. Sintaenda mbinguni kwa sababu naitwa askofu. Sintaenda mbinguni kwa sababu naitwa apostle. Sintaenda mbinguni kwa sababu ninahubiri. Nitaenda mbinguni kwa sababu ninaye Yesu na nimeyatunza maisha yangu mbele zake. Seka mama soto. Inua mkono wako juu kabisa nikaombe na wewe. Oh. Namaanisha mikono yote? Oh. Asante. Inua mikono yako juu kabisa. Hebu fuatia sala hii. Hii ni sala ya kwako. Ni sala ya kumleta Bwana kwako. Lakini ni sala ya kusafisha vazi lako kama ulikuwa umeokoka. Sala hii itakutakasa tena na kukuandaa mbele za Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe uliokufa kwa ajili yangu, ukafa kifo cha aibu msalabani, ili kila akuaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninaomba Bwana, nipe neema machoni pako. Ninaungama dhambi zangu, ninatubu dhambi zangu, ninakiri dhambi zangu nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba leo nisamehewe. Ninaomba leo nitakaswe. Nitakase kwa damu yako. Bwana wa utukufu, damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikaondoe dhambi zangu, ikaniponye na jehanamu, ikaniponye na kuzimu, ikanifanye kuwa wako milele. Bwana wa utukufu, ninakukaribisha ndani yangu.
Karibu ndani yangu sasa, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unizae mara ya pili kwa Roho wako Mtakatifu, ili niwe wako na wewe uwe wangu, niishi na wewe milele. Nikifa sasa, nije niishi na wewe katika umilele usioondolewa. E Bwana, ninaomba sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha wale wanaokuja mbinguni. E Bwana, ninakuomba Roho wako sasa anitawale, atawale maisha yangu, ayaongoze maisha yangu. Nipe neema ya kukupenda na kukupendeza. Nisaidie nisiarudie maisha ya dhambi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kunisamehe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Basi ukiwa umefunika macho, wacha nikakukabidhi kwa Bwana, nikamshukuru Mungu kwa wokovu wako na kwa wewe ambao umetubu kwa lengo la kutengeneza njia zako na Bwana. Bwana akasafishe vazi lako, akalifue kwa damu yake. Na Mungu akupe neema ya kuto kuangalia dunia na kurudi nyuma tena. Usonge mbele mpaka utakapoingia katika ufalme wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa watu hawa. Ninakutukuza kwa roho hizi ambazo leo Baba zimeungama, zimekiri mbele zako. Ninawaleta mbele zako na waleta mikononi mwako. Ninaomba neema yako juu yao katika jina la Yesu. Baba, asiwepo tena atakayerudi nyuma. Wacha leo Baba maamuzi walioyachukua yakawe maamuzi imara ndani yao. Shetani hata waweza tena, mapepo majini, nguvu za kisa hazitawashawishi tena, hazitawarudisha nyuma tena, katika jina la Yesu. Yesu mchungaji mwema, washike, walinde na kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Na tuseme amen. Na tuseme amen. Hebu mpigie Bwana makofi kwa zawadi hiyo aliyotupa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Basi kwa ajili ya muda wetu, kesho tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Leo ni siku ya kwanza, tumeweka mtasari. Walete na wengine ambao Mungu anataka waingie mbinguni. Uwe balozi wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kesho tutajitahidi tukuwekee kivuli hapo, tutakuongezea mahema ili ukae mahali palipotulia. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen. Kesho tujitahidi kuwahi, lakini kwa waimbaji wale wa kwaya tafadhali sana naomba wawahi, hata kama watu watakuwa wachache tutaanza.